Tuliko mimi nilipeana namba zote ambazo zilikuwa zinahitajika, mimi nilipeana. Mwenye kuchukua uamuzi alikuwa mchungaji. Na nataka kusema hivi, wachungaji wetu wa Kenya tunawaheshimu sana, lakini imefika wakati yafaa tuheshimu wasanii wa Kenya. Imefika wakati wasanii wa Kenya, imefika wakati tujenge wasanii wetu wa Kenya. Imefika wakati hata kama ni I'm very sure kama angehitaji wasanii kama watatu wanne, hizo 200,000 zingetosha wasanii hata watano na wangekuja pale na wakahudumu. Lakini mimi sikukuwa na uamuzi. Mwenye alikuwa na uamuzi ni mchungaji. Mimi yangu ilikuwa tu ni kupeana.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Hizo pesa hiyo wakati wote kama alikuwa anajua akuji kwenye mkutano. Kwa nini Rose akubali pastor aende gharama zote? Kuunda mkutano wa siku hata moja ni gharama. Rose Muhando aliundiwa mkutano kulingana na hadhi yake ya Rose. Pastor alifanya matangazo. Mkutano wa Bungoma kulingana na vile pastor ananiambia ulicost 1.5 million. 1.5 million siku tatu. Rose Muhando alitafutiwa mahali pazuri. Rose Muhando alifanyiwa matangazo ya kutosha. Sasa ukirudisha pesa siku ya mwisho, ukirudisha pesa siku ya mwisho ya mkutano, sasa hivi vile tunaongea hivi, Sikofi wako hapa, Rayvanny wako hapa, si kuna waandalizi wa mkutano kuna waandalizi ambao wameandaa mkutano. For example, akanzo hiyo mkutano siku ya mwisho ya mkutano, atachukuliwa hatua ama atachukuliwa hatua? Yafaa achukuliwe hatua. Tukienda kwa ukweli ni kwamba yafaa Rose Muhando achukuliwe hatua kwa sababu alidanganya. Alidanganya.
Nauliza, mmejaribu kukaa chini kwa sababu tulimuuliza kama tulikuwa naye jana.
Yes.
Tukajaribu kumuuliza kama mmejaribu nyinyi kukaa chini bila kwanza media, msuluhishe kikanisa, mwelewane. Imejaribu kuongea one on one ama mpatani.
Rose Muhando aliniblock. Rose Muhando
Haya, nyamazeni.
Baada ya hayo yote Rose Muhando alikuwa amenipiga block. Alinipiga block, nimejaribu, haikuwa nini hata mkutano, hata ule mwenye ule mkutano wa Soi, mtayarishi wa mkutano wa Soi iko hata kwenye media pia yeye alimblock. Swali lingine.
Ali, pengine umejaribu kuhusisha vyombo vya usalama, labda maaskari na kitu kama hiyo?
Haezi jinsi.
Singeweza kupeleka vyombo za usalama kwa sababu mwenye mkutano ndio mwenye alikuwa na authority ya kufika hapo, kwa sababu mimi nilifika uamuzi wa kusema kwa sababu nilichukuliwa ni kama mimi nimeungana na Rose kufanya nini, watapeli, kwa sababu fununu pale ndani ndani zilikuwa zinaonyesha kwamba Ali amekuwa tapeli.
Ali, kuna nuru za kuaminika kwamba kuna jumbe ambazo za kutisha zimetumwa kwenye simu ya kwako na wasanii kutoka hapa nchini Kenya na wengine kutoka kule Tanzania. Labda ningependa uweze kufafanua, ni kweli kwamba maisha yako hatarini?
Ilikuwa on today's on when? Today's on Thursday. It was on Tuesday. Nilipokea jumbe kutoka shirika la Tanzania. Sijui kama naweza pata hiyo simu. Naweza pata hiyo simu so that iwe ukweli, isiwe ni kitu ambacho ni fununu. Tusisikie fununu.
Bro, uko short bro. Kila time. Sawa sawa.
Hapa hiyo usome.
Kaka J.
Ya hii.
Naitwa Stella Joel na ni katibu mkuu wa Tanzania Music Foundation. Tumepokea malalamiko kutoka kwa mwimbaji Rose Muhando wa Tanzania kwamba unafadhiliwa ili kumchafulia jina.
Kwa kuwa sio vizuri kusikiliza upande mmoja, tukaona tupate maelezo upande wa pili kabla ya hatua ingine hazijachukuliwa, kwa sababu kuna link zinasambazwa na tayari imetazamwa na watu wengi sana. Saa hii ni tuhuma hizi kama hizo saa hii tuhuma hizi kama sio za kweli, hatua zitachukuliwa bila wewe kuwa na taarifa, bali kwa kuwa wote ni watumishi, tunaomba maelezo ili kuona kama huo mgogoro unaweza kuisha bila hatua za kisheria. Asante.
Haya, kuna lingine hapa baadaye pia alituma ingine. Alituma ingine. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa.
Nimeongea na Rose Muhando kuhusu let me start again. Nimeongea na Rose kuhusu kuomba msamaha. Amesema yeye hana hatia sababu aliwarudishia pesa baada ya kuona mnamtishia, akaamua arudishe pesa, lakini ameshangaa kuona mnamchafua kwa njia ya mtandao kwamba alipokea pesa akashindwa kufika kwenye mkutano wenu huo uliotajwa kwenye kipeperushi. Hivyo anasema nyie muombe msamaha, vinginevyo haki itendeke.
Nawapa siku ngapi?
Kwa hiyo sisi tunawashauri, tunawapa muda wa siku 7 mmalize tofauti zenu na Rose. Yeye anadai amedhalilishwa kwa njia ya mtandao, na ni kweli ile video ilivyokaa haionyeshi kama Rose alirudisha pesa, bali inaonyesha kama Rose aliwadhulumu, yaani amejipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, na kuwa yeye na kwa hiyo hapa kuna kesi ya kujibu kutokana na maelezo yako kwamba Rose alirudisha pesa. Tunasubiri majibu yenu ndani ya siku 7.
Hiyo ni vitisho ama sio vitisho?
Ni vitisho.
Ni vitisho ama sio vitisho?
Ni vitisho.
Haya, soma.
Vitisho kubwa sana.
Na swali hapa.
Swali.
Kwa majina ni Willy na Star TV. Swali langu ni hili. Pole kwa ambayo unayapitia kama mchungaji, kama mwalimu.
Yes.
Swali letu ni hili. Inakuwaje kama Rose kweli alirudisha hela? Mbona yule mchungaji mwenye kuandaa mkutano angeelezea mafano wake Rose kwa wakati huu hatutaweza kukuwa naye kwa sababu hii na hii?
Mchungaji hangeweza kwa sababu mchungaji alikuwa amenipea jukumu. Mchungaji pia yeye alikuwa very low kwa sababu wakati mafans walianza kurusha chupa kwenye madhabahu, mimi ndio nilikuwa nimeshika microphone. Mimi ndio nilikuwa nimeshika microphone na ikabidi niongee ukweli. So kile ambacho naweza sema ni kwamba hilo ndio lililotokea, hilo ndio lililotokea, sipunguzi wala siongezi, sipunguzi wala siongezi. So mimi kile ambacho naweza mwambia Rose, kama Ali, mimi ni mwanadamu, kwa pengine kwa mazungumzo yangu ambayo nilikuwa kwa stage, kwa mazungumzo ya kwangu, pengine niliongea nikiwa na hamaki. Unanisikia? Naweza kuwa niliongea nikiwa na hamaki. Kile naomba kwake ni kwa sababu niliongea.